Ni wachache. Ina maana hili janga lililotokea, sisi ndio wenye roho ya chuma, wao wana roho za kibinadamu. Lakini pia napenda nitoe taarifa fupi kwamba kama mnavyofahamu, mkwe wake na yule msichana anaitwa Tasha alipata mshtuko wa moyo baada ya mwanawe kupotea. Kwa hiyo alipelekwa katika zahanati ya kijiji, baada ya hapo amepelekwa mjini, lakini hali yake inasemekana bado sio nzuri kutokana na ule mshtuko aliopata kipindi kile. Lakini bado kila siku tunaendelea kuwasiliana na watu wa kule. Mungu atamsaidia na Mungu atampa. Lakini pia ni kwamba napenda nitoe taarifa juu ya kikao cha wazee tulichokifanya kijijini. Mawazo yetu kwa pamoja tuliamua kwamba tufanye tambiko. Inasemekana kwamba wazee wetu hapo zamani walikuwa wanafanya matambiko. Tambiko waliokuwa wakilifanya ni tambiko la ng'ombe pamoja na ngoma. Ndio maana kipindi kile kijiji chetu kilikuwa na neema, kilikuwa na nuru, kijiji kilikuwa na rutuba. Lakini leo kama mnavyoona kijiji chetu kimeingia ukame na nini na majanga mengine yanayotokea. Kwa hiyo tukaona kwamba wazee wakaona kwamba inawezekana ni ile mizimu bado hatujaifanyia nini matambiko miaka mingi. Sasa mzee Hamisi pamoja na mkewe wao peke yao wameamua kujitolea ng'ombe wa tambiko. Kwa hiyo ina maana kwamba katika tambiko la kesho tafadhali tusikose. Atakaye kosa mtu ni shauri yake. Tumeelewana? Sasa sikilizeni basi, tuwapeleke pale, tuwapeleke pale. Tuwapeleke pale, tuwapeleke pale. Waiteni hapa. Waiteni hapa. Waiteni hapa. Tusogezeni hapo kidogo. Jamani, hebu turudi nyuma jamani, turudi nyuma. Waacheni hapa mbele wao jamani. Jamani. Hebu tutulie, tutulie, tutulie. Jamani, mama Saji. Mama Saji, hebu tutulie. Nyamaza. Kwa nini unalia? Bwana wewe ni mtu wa kike. Hebu naomba utueleze nini kilichowasibu? Nini kilichotokea mpaka ikatokea hali kama hii?
Ni kweli sisi tulikuwa porini, hatujui kabali wapi alipo, ila Shukuru amekufa. Na pia sisi ndo tunasababisha hili tatizo hapo kijijini. Tunaomba mtusamehe.
Kwa sababu ya nini?
Ilikuwa hivi.
Unaona maisha tunaishi hapa kijijini. Maisha tunaishi hapa kijijini.
Unaniuliza swali gani? Unaonaje kivipi?
Maana tupo tu tunazidi kwenda tu tunatoka hatuna chochote.
Sikiliza nikwambie rafiki. Ukizungumzia ugumu wa maisha, ni maisha magumu sana, hasa kwa sisi vijana. Mimi nafikiri tuzungumzie nini kinachoweza kutukwamua katika hii hali. Sijui unanielewa? Nachojua mimi, hakuna mzazi ambaye anaweza kumpeleka mwanae shule kwa sasa. Hizi darasa saba tulizoishia sisi ndio ambazo zinatufaa. Unaelewa? Sijui tufanye kitu gani ambacho kinaweza kutuwezesha kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine.
Lakini sisi tunaamini bora wasaidie chochote
Sio shule. Watatusaidia nini wakati wao wanatutegemea sisi? Nimeshakwambia hakuna mzazi ambaye anaweza kukusomesha kwa sasa.
Nisikize mwanangu. Nazungumza mimi kwamba hawa wazazi wanaweza kutupata vipande vya mashamba. Kufanya chochote. Mimi ndo naweza kupata plastiki mjini nikaenda kufanya hizo kazi ya chochote, nilime tu nikauze mjini.
Hivi tu wewe mlimaji. Wewe mlimaji.
Mimi nalima.
Tuongee kitu kilichokuwa cha ukweli, wewe unalima?
Bi mkubwa analalamikia mimi kwamba wewe ulimi. Sasa hata kikupa kipande cha kulima wewe utalima kitu gani tu?
Na nisikie. Mimi si kulima kwa sababu naenda kufanya mishemishe zingine kwa kutafuta maisha haya. Lakini swahili hapa mimi saizi niko sawa.
Sasa
Kama tutapewa vipande mimi naenda kulima.
kama kweli umeamua kulima, mimi naongea na shangazi. Shangazi ana eneo kubwa tu, anatukatia sisi tutalima hata viazi. Imradi tuende mjini tukatafute pesa. Lakini tusitegemee eti kwamba mzazi atatusaidia sisi kwa sasa. Hilo tufute. Mimi sina tatizo. Lakini sio siri, sikufichi, hali imeshakuwa ngumu. Kwa vipi?
Bwana, mjini kuna msiba hapa.
Msiba? Wa nani?
Juma amefariki.
Juma? Juma yule wa kule bondeni? Wa Mzee Songo?
Nilikuwa msibani sasa hivi.
Ah.
Nilikuja kuambia kama washikaji, nilikuwa hata kumi.
Jamani, kama mnavyofahamu, kijana mwenzenu, ndugu yetu, mwanakijiji mwenzetu, Bwana Juma mtoto wa Mzee Sanga amefariki. Sasa nimeongea na mzee mwenzangu Mzee Sanga, yeye amesema yuko mbali, hawezi kuwahi. Kwa hiyo ametoa ruhusa kwa sisi wanakijiji kuweza kumhifadhi marehemu, na sisi tunashukuru sana, na kama mnavyojua kijiji hiki kwamba lako langu, langu lako, kwa tushirikiane katika msiba huu mwanzo mpaka mwisho. Kama mnavyojua kwamba Mungu amesema mtu yote akifa hana budi kuhifadhiwa. Kwa na sisi tuhakikishe kwamba ndugu yetu kijana wetu Bwana Juma tunamhifadhi. Najua kabisa kuna wanakijiji wengine ambao hawafahamu msiba huu, wameenda shamba saa hizi. Sasa watakaporudi tunaomba muwasilishie hizi taarifa, na kama kuna mwanakijiji ambaye yuko hapa labda msiba akausikia juu juu hajafikiwa nyumbani, basi tunaomba mtusamehe, kwa sababu siku zote msiba huu hauna taarifa. Dafa, Twaha, Shukuru
Naam mzee.
Naam.
pamoja na Masanja, ninyi mtashughulika kuandaa nyumba ya marehemu. Kwa hiyo baada ya hapa nitawaita ili tuweze kupeana majukumu kidogo. Nyinyi kina mama mtasaidiana na familia ya marehemu kwa ajili ya kufanya shughuli ndogo ndogo kama vile kupika uji na vitu vingine. Na wewe bwana, mimi nitakuomba wewe uwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuwapokea wageni watakaokuwa wanakuja na kuwaeleza hali halisi. Mazishi ni leo saa 10. Sasa kina mama nawaomba, pamoja na kwamba mnalia, lakini kikubwa kwanza tumhifadhi kwanza marehemu pale panapohitajika, alafu baadaye tutalia. Kwa mimi naomba jamani, wanakijiji tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kumhifadhi marehemu. Sawa? Sasa vijana wangu njooni.
Mimi nionyeshe wanaume wako.
Sasa mimi nachimba au unatoa?
Bwana chimba.
Chimba. Hapa tu kutoa.
Angalia anapochota.
Tulia wewe.
Wewe mtoto wa kiume kaza msuli ndugu yangu.
Tulia wewe.
Nyoosha mjengo wa wapi?
Ah, wewe acha kuongea kama mwanamke bwana. Sogea bwana kunyoa.
Unajua kuchimba kaburi na kulima ni vitu viwili tofauti.
Sogea bwana.
Umeona?
Haina fujo hapa.
Wewe vipi? Swali. Muda wote nyinyi mnachimba sehemu moja washikaji. Wazee wamenituma je kuwauliza muda mrefu mnachimba. Mnachimba nini muda wote?
Umetumwa umekuwa jini. Wewe sema umeagizwa.
Nyinyi mmekaa muda mrefu.
Kwani tatizo liko wapi? Mpe chepe. Sisi ameona sisi tulipoishia.
Leta.
Hapa toka kuna.
Leta. Wewe tunaenda sekunde 10 wewe ushamaliza. Nyinyi mnachimba mnakuwa na laini bwana.
Umemaliza kweli.
Sogea tu pia hapo.
Wewe tupa. Eti mwanaume anashika chepe hivi.
Wewe muda wote nyinyi mnacheza tu hapo.
Hawajakuagiza hata uji.
Ya Mungu.
Hapo nyoosha nyumba mwenzio hii. Usiende udwani. Bwana acha ujinga wako na wewe bwana.
Hata wewe utaingia hapo.
Kesho kesho kutwa atalaumu.
Siku sio nyingi itakuwepo.
Sikia oh nyumba imebomoka, hatutaki lawama bwana.
Chimba kaburi si mchezo ndugu yangu.
Chimbe mpaka umalize.
Nini kabadi? Hebu angalia. Kabadi nini hicho?
Mm.
Nini?
Biashara.
Biashara unajua biashara gani sasa? Kuna nini? Taratibu wewe. Hivi mbona ugopi huyu?
Oya.
Ni biashara gani? Ni biashara tunauza. Hebu nifikie tuondoke bwana.
Sikiliza, nirudishe. Nirudishe wewe. Sasa kabadi hili utaliuza wapi?
Hebu nifikie tuondoke.
Kabadi.
Ndugu yangu tufikie tuondoke hii kesi.
Biashara hii.
Wewe, rudishe. Nirudishe.
Biashara hii tunauza.
Rudisha tuchimbe kwingine. Wewe rudisha tuchimbe kwingine.
Kwanza hiyo ni nini hilo?
Hebu lifungue kwanza.
Umesikia?
Hebu fungua kwanza.
Hebu lifungue li nini hilo?
Tukupeleka Kongolo tunauza. Wewe ushaikuuza nini? Sikiliza. Tumalizeni kazi tukaliuza.
Mimi naomba basi turudishe. Unajua hii kesi.
Sikiliza. Tumalize kazi.
Ndugu yangu.
Tutafanya biashara.
Hali ya kazi.
Wapi?
Mwenye na pembeni anataka.
Tuendelee kuchimba.
Wewe, angalia huyu. Nafikiri tuache kujadili ya mambo tulikuwa tunajadili. Tujadili hiyo issue tutaonana.
Mzigo tunampa huyo.
Mimi siwezi kula na mzigo kama huu. Kwanza nakiogopa.
Basi tunamgia huyo.
Naogopa.
Wewe, yaani kwa hilo niondoeni kabisa. Sasa wewe tuondoke na wewe haumo.
Unajua sikiliza. Ndio hapa naona tumba mtu ambaye hapo. Sisi wenyewe tunaliogopa.
Sikiliza, hii hapa dili tukifikisha nyumbani lazima itapotea.
Itapotea kwa mazingira gani?
Pale lazima itaibiwa.
Mimi unajua mimi simuelewi
Sikiliza. Basi chukua uende kale nao.
mimi.
Sikiliza, kuna dawa mimi nitakupa.
Nani?
Nitakupa lazima. Lazima nitakupa.
Nitokea nini? Unajua vitu kama hivyo waga mimi naviogopa sana.
Hivi mnajua huyu mchawi? Subiri.
Shika, haina matatizo.
Unajua kati nafanya ushirikina.
Kwa mimi naifanyaje?
Kesho tutakapoenda kule. Sasa hivi usiku nenda kale nayo. Hii itakulinda kwa ajili ya usiku. Alafu kesho tutakapotoka kule unarudishia.
Hii sasa naifanyaje?
Hii hapa wewe utakapolala kitandani uweke tu.
Poa. Ili tumelimaliza. Poa, Masanja. Shangu inakuwaje? Ah, hii shughuli poa. Twenze. Haya poa. Twenzetu basi.
Yaani hapa tunakuwa kama wachawi. Mimi nasema.
Bwana ili hayo ameshakwisha.
Sasa amekufa.
Tumeshamaliza hapa, ameshamalizika hapa.
Mimi unajua vitu vingine tunafanya kama tunakuwa kama.
Dafa. Dafa.
Naam auntie.
Shikamoo Kadafa. Mbona mwanangu hauko sawa?
Mimi niko sawa shangazi.
Hapana, uko tofauti kabisa na siku zote mwanangu.
Kweli shangazi, mimi niko sawa kabisa.
Haya, ulikuwa wapi mpaka saa hizi hujarudi, umechelewa kurudi nyumbani?
Shangazi, mimi tulikuwa kuna Masanja tunaongea hapo, tukaenda kuna Kabadi kupiga piga story, ndio hivi narudi.
Toka lini umeanza kwenda kwa kina Kabadi wewe?
Shangazi, Kabadi mimi ni rafiki yangu.
Kabadi rafiki yako?
Ndio.
Mama, lakini mbona wewe unamfahamu vizuri dada yake Kabadi wewe?
Mimi naona
Mbona unataka kuniletea matatizo Dafa jamani? Wewe unategemea ukipata matatizo sasa hivi mimi nitakimbilia kwa nani Dafa? Dada yake Kabadi sio mtu mzuri mwanangu.
nimekusikia shangazi.
Twende tukalale. Kaka nini? Nini mwanangu? Kaka una nini? Hapana mwanangu, haujakabwa, ni ndoto tu mbaya mwanangu. Ni ndoto mbaya mwanangu. Tatizo lako sasa hivi Dafa hausali kabisa, sijui kwa nini mwanangu hausali. Hapana. Haujakabwa, ni ndoto tu mbaya. Umeota tu ndoto mbaya mwanangu. Sasa hivi Dafa umekuwa mzembe mno mwanangu wa kusali. Kamletee maji kakako. Hapana, ni ndoto mwanangu. Usiwe unasahau kusali mwanangu. Unajua mwanangu, ukiwa unasali hata ndoto mbaya mbaya unakuwa hauoti. Ni ndoto tu hizo mwanangu, ni kawaida kila mtu anaota. Lakini ninachokwambia wewe unajitahidi sana kusali mwanangu. Sababu sasa hivi mwanangu umekuwa mzembe mno wa kusali.
Sawa shangazi.
Haya kaka, usiku mwema.
Msitu wa Wanangurumi. Tumekuja wajukuu zenu, tupokeeni. Kongolo, tupokee wajukuu zako.
Njoo.
Kongolo.
Kaa chini.
Ali.
Mmechokoza baraka, mmechokoza moto.
Mzee.
Hii hatari kubwa sana hii. Hii hatari. Nani kaambia kama biashara? Mshaleta baraka katika hii kijiji yenu yote. Mmechokoza vita kubwa.
Nilisema mimi nilisema.
Lakini mimi niliwaambia tunaona sasa eh? Naomba tupo chini ya miguu yako, naomba tusaidie.
Ah, bana.
Mnaona sasa?
Mtaleta mikosi, mtaleta matatizo katika huu mji.
Tusaidie basi.
Leta hapa. Vijana. Hapa tatizo wananchi wote katika mji huu sababu ya hii kitu.
Babu, tunaomba msaada.
Tusaidie.
Dafu.
Hapana mchezo na hii. Hii imekufa miaka mingi.
Tunaomba.
Naomba tatu turudishe ambapo tumelitoa.
Nani kaleta hapa?
Sisi hapa
Huko katoa nani kaleta hapa?
huyu hapa. Tusaidie.
Sasa rudishani huko huko.
Tunaomba tusaidie.
Hapana. Kamata.
Tusaidie.
Yeah.
Babu, naomba tupo chini ya miguu yako, naomba tusaidie.
Hapana. Nataka mwasaidie.
Ndio.
Nataka mwasaidie.
Ndio babu.
Wanadamu. Tamaa mbaya sana eh. Chuchuma. Chuchuma.
Babu, tunaomba msaada.
Nawasaidia sasa. Lakini nataka niambie kitu mmoja. Sawa? Hakuna kuogopa. Sawa? Hakuna kutikisika, hakuna kukoa. Eh?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya. Fumbeni macho yenu. Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho. Tulieni. Siogope. Kama nilivyoambia, hakuna kuogopa kitu chochote. Sawa? Mmekuja kwa lengo mnataka tuwasaidie, nitawasaidia. Sawa?
Kamatia. Kuna kuogopa eh? Kurieni. Karumbwe na mwana kulea. Karumbwe na mwana. Karumbwe wane na mwana kulea. Na mwana kulea. Na mwana kulea. Na mwana kulea. Karumbwe na mwana kulea. Na mwana kulea. Karumbwe na kulea. Karumbwe. Kulea. Karumbwe na mwana kulea. Haya. Sogea.
Ndio Nkwabi, karibu sana.
Kama nilivyokuambia bosi, ndio zile kazi nishazimaliza. Kwa hiyo naomba niende, niruhusu safari yangu.
Kuhusu nyumba yako ile.
Yeah.
Una hakika hamna kazi yote vile vile ambayo umeiachia hivi?
Kuna kazi moja tu ambayo nadhani nitakurudi, maana ni siku mbili. Kwa hiyo nitaondoka leo, kesho kesho nitakurudi tu naimalizia.
Sawa, mimi sina tatizo. So long kama unavyosema mwenyewe saa zote umemaliza na mazuri na unajua wajibu wa kazi yako iliyobaki hii moja, mimi sina problem. Nakupa siku mbili kama kawaida tu.
Nashukuru sana.
Au kuna tatizo lingine?
Cheki zangu zile hujanisainia bado.
Ah. Okay. Hey, kuna faili hapa nimeona la hundi hapa. Sasa utakuta tena tutaona kanisa bado.
Sawa, nashukuru.
Okay?
Haya, kazi njema.
Haya, msaidie sana mzee huko.
Haya. Sawa.
Kwa baraka nyingi nyingi tu. Eh?
Sawa.
Thank you very much. Asante sana.
Mama, nimechoka leo mwanao.
Mbona umechelewa sana?
Kisimani kwenye maji hamna foleni mama.
Lakini Maria, wewe mwanangu ni mvivu.
Mama.
Njoo ushike jembe, hakuna mwenzio apumzike.
Na saa hizi jamani.
Nzuri za kutwa.
Salama vipi hali?
Nzuri.
Marhaba. Wenzetu mna maji hapo, maana tuna kiu. Hapo. Hebu twende kwanza tukanye maji.
Ana mbona una
Hayo wewe unapenda kwa mkiwa. Mbona unajua unamsemia?
Maria tu mtoto si kazaliwa hapa, si tunamwona.
Shakuzoea. Haya, apenda dharau huyu. Mbona nyingi sasa hivi wenzetu tumejitahidi. Mimi na mdogo wangu ni mvivu.
Mtoto wa mama unalima leo maajabu.
Mama, unaambia mimi nimechoka.
Kwani tusiondoke? Jua lishapanda sasa hivi.
Hapana mwanangu. Shamba langu bado liani palizi, si unaliona kama jinsi lilivyo kubwa. Si bado tumalizie malizie hapa.
Dada, lakini ambacho anachosema ni watoto ni cha ukweli, sababu mpaka saizi jua ndo kwanza inazidi kupanda. Sasa
Mna nini tena babangu?
Poa. Ndio nakwambia usile tena maharage yamebaki.
Sababu penyewe ipo tu hamna.
Haya, achana nayo. Kesho tunaanzia kuchana.
Daemi, kwani kaka Badi mwambie kila siku huko ndio tunaolima.
Sikiliza mamangu, tusimfuatishe kaka bado. Yule mwenzetu hata akikaa kijiweni huko na wavulana wenzie wanakula na fanya nini. Mimi naye mdogo wangu nataka nipate kazi.
Hasa kama sisi ndio tunaomenyeka kufanya kazi, kwa nini yeye anaenda kukata miwa kule shambani anaenda kuuza?
Achana naye. Wala sio shida. Tafanya mpango tu taratibu wa kubadilisha vipande kama
Eh, hapo sawa. Nasema asante.
Daemi, Daemi, Daemi.
Daemi, Daemi.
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 Kuna nini jamani? Kuna nini?
Jamani, mbona nasikia kelele?
Daemi. Daemi. Sasa nini? Hakuna kinatokea nini?
Kwa nini mnapokuwa mnapalilia hapa ninawaambia kwamba haya majani haya msiyapalilie wala haya msiyapalilie?
Sababu hatujui ni kazi gani baba.
Unajua kwamba anafanya kazi gani haya?
Hatujui ni kazi gani baba.
Haya majani unayoona haya ni nini?
Wewe unazazaa matunda saa nyingine tunakula ndio hivyo tena.
Aha. Sasa nikwambie kitu kwamba huu mti, haya majani yake haya, kama unaumwa tumbo ukiyafikicha ukatia na maji ukanywa asubuhi, mchana na jioni, tumbo linakata, hata kama ulikuwa na tumbo la kuharisha.
Na maana hii ni dawa?
Hii ni dawa. Alafu umeona huu, unapokuwa umejichubua sehemu, umejikata sehemu, umevimba, unasugua tu pale, unakuta ule uvimbe unapotea au maumivu yanapotea.
Ndio.
Lakini hilo sio niliokuja hapa.
Sawa.
Niliokuja hapa, nataka leo ni Jumapili, nataka kila njia unayoiona imeingia kwenye nyumba ifuate hiyo nyumba, uende ukawaambie kwamba kwa mwenyekiti leo kuna kikao saa 11 jioni, wahudhurie bila kukosa.
Ndio.
Kuna jambo muhimu sana nataka kulizungumza.
Sasa kikao kitahusu nini tena baba?
Wewe hiyo sio tatizo lako kutaka kujua. Lakini sasa kwa sababu umeniuliza, mtoto wa kiongozi siku zote huwa ni kiongozi. Sasa ndio maana nimekutuma hivyo, kikao kitakuwepo jioni hapa. Lakini kikao hiki kitazungumza juu ya matatizo, vifo, watu kupotea, wa kijiji hiki. Sasa tukae mahali pamoja tujue kwamba ni nini kinachoendelea na tufanye nini.
Sasa hamna tatizo baba.
Umeelewa?
Hamna tatizo.
Sawa.
Ah, mimi ngoja ni.
Haya. Nyungu. Unamwona dada yako Tekla? Unamuona Tekla alivyofanya? Huu kaung'oa mzima mzima huu. Hivi dada yako ana nini? Yaani akikasirika humo ndani kama unavyoona, vikombe kavunja, visani kavunja, sahani kavunja. Ukimtuma kitu kama hataki basi anafanya kitu kama hivyo. Sasa juzi nimemtuma aje shamba huku, kang'oa mdizi wangu. Umeona kile? Alafu mimi nikimsema dada yako mnasema kwamba mimi namuonea. Sasa kwa taarifa yako sasa, dada yako nitapeleka kwa shangazi yake. Sitaki kuishi naye hapa. Wewe nenda bwana. Wakati mwingine watu wanahangaika kutafuta watoto, wanaenda kwa waganga, hospitali, wanaenda kuombewa. Sisi tuliopata watoto wakati mtu anaweza kaa kichaa. Tabu tupu. Mimi nimeweta hapa. Unajua siku hizi mnatumia kunihoji sana. Toka mama yenu hapa aondoke anaumwa. Lakini jambo la kwanza hamjaniuliza mama anaendelea vipi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, Tekla kazi za nyumbani hufanyi. Vyumba vimekuwa vichafu, vyombo vimekuwa vichafu, hata uwanja hufagii.
Afadhali uongee baba, kwa sababu mimi nikiongea na kama namuonea.
Na wewe nawe inapokutuma kwenda shamba kule hufanyi lolote zaidi ya kwenda kuiba mihogo, unaenda si kuuza, unafuta bangi siku hizi.
Baba.
Ndio.
Alafu
Niseme. Wewe kila siku unanipiga.
Na wewe juzi nimekuta kwenye mwembe pale. Hukuniona? Sasa leo wote safari mpaka kwa Bibi Kirungwi. Twende mkamuone mama yenu. Sasa hilo sio juu lenu. Maana wanataka mjue saa ili muondoke mkimbie.
Hodi mwenyekiti, mwenyekiti hodi.
Karibu.
Asante.
Marahaba mjambo.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba wazima.
Salama. Mwenyekiti, nimekuja. Huyu mkwe wangu mchumba mwanangu Ali amekuja kutoka mjini mwenyekiti. Leo nasuka nne mwenyekiti alikopokanya mama nataka kwenda makaburini, kamba mwanangu siku za kwendeki mwenyekiti, mwanangu suka nne hajarudi nyumbani baba.
Sasa sikiliza.
Nimekuja kuomba msaada wako baba.
Au labda amerudi mjini ghafla.
Baba siku na mjini bila mimi, mara yeye ndo kanileta huku, kwa hiyo lazima nirudi naye baba.
Sasa hebu sikia.
Baba wewe.
Unajua usilie kwanza kabla hujajua kwamba kuna tukio gani lililotokea. Unajua yule ni kijana, eh? Alafu isitoshe kama mnakumbuka yule kasomea kile kijiji cha tatu. Inawezekana alipoenda makaburini kwenda kufagilia moja kwa moja akaamua aende kule akawasalimia. Sio kuna marafiki zake, kuna enda kule nyumbani kukulia.
Mwenyekiti, nimeuliza wenzio kapita hapa kamwambia vipi, kasema sijamuona baba, hajaenda baba leo.
Na baba leo ni siku ya nne hajarudi nyumbani.
Poa.
Msaada wako mwenyekiti, naomba baba.
Aha, sasa sikiliza. Swahili mmeniita mwenyekiti, sawa? Nitatuma vijana wangu hapa kina Dafa, kina Masanja. Hao wote hao watakwenda kule. Rudi nyumbani, kanyweni chai, kuleni chakula jioni nitawaletea taarifa.
Mwenyekiti,
Namtuma huyu akawaite kina Masanja sasa hivi. Sawa eh? Haya, asante. Basi msilie jamani, naomba msilie. Msilie. Sasa tunataka nikutume wewe ukatafute kina Dafa, ukatafute kina Masanja, waje hapa.
Basi baba nawe uende.
Wapi?
Sijui.
Sasa toka hili jeshi kamanda siendi. Tuchukue hatua gani na njia gani kuweza kumaliza hili tatizo? Lakini wazee wenzangu wamekuwa ni wapishi. Walikuja hapa tukishauriana, tukipana maarifa, tukipeana mikakati, tukajua tufanye nini. Lakini nashukuru sana vijana kijiji hiki. Wamenifuata mimi mchana nyumbani wakaniambia, mwenyekiti, hatukubali hali hii. Itaendelea mpaka lini? Hatujaona mnakaa tunajadiliana, na mbaya zaidi tunakufa ni sisi vijana. Sasa vijana tuna uchungu, tunaomba tuwakomboe vijana wenzetu kijiji hiki. Tuko tayari kufa wote, lakini tuhakikishe tumekwenda kukomboa. Sasa tutaingia msituni, kuwe kuna simba, kuwe sijui kuna chui, kuwe kuna joka kubwa, chochote kitakachokuwepo, hata kama kuna majangili, tuko tayari kufa. Na siku zote, kwa siku zote, kwa muoga huenda kicheko, kwa shujaa huenda kilio. Tuombeeni kila la heri. Mimi mwenyewe nitaongoza jeshi hili. Sasa tumeamua kujizatiti sisi kuwa sasa kwa pamoja tuweze kuwagomboa watu wa kijiji chetu. Mnasemaje jamani?
Ndio.
Sawa jamani?
Sasa.
Sawa na kijiji?
Sawa.
Tumeelewana? Kuna nini? Hebu mtoto tuambie kuna nini?
Mwambie basi. Kuta maiti kisimani.
Maiti? Maiti kisimani? Umekuta maiti kisimani?
Wewe unajua?
Maiti ya nani? Jamani, sasa tunaingia vitani kuanzia sasa. Natangaza mapambano rasmi. Sasa tunakwenda huko. Tutakachokikuta huko, hata kama tukikuta na wanakijiji wenzetu wanaoua wenzetu, tunamaliza. Sawa jamani? Vita, vita, vita,
Vita, vita, vita, vita, vita, vita, vita, vita, vita.
Ndugu zangu, ndio tumeshafika. Na msitu wenyewe ni huu ambapo vijana wetu wako humu. Akina Masanja, kina Twaha, hawa kina Dafa, mpaka kina nani wamo humu. Sasa kwa sababu sisi tumeshadhamiria, tunasema maji ukiyafulia nguo lazima. Tunaweza tuwezi. Asante. Mungu. Na sisi hapa lazima tuwe na na mimi naomba tunapotembea tuwe waangalifu, sawa? Ndio. Niseme hivi, mwanangu Mungu amekufa kifo cha kishujaa. Amekufa kwa kuwatetea wanakijiji wa kijiji chake. Nasema hivi, sasa nimehamanika zaidi, nimepata uchungu zaidi, nimepata hali zaidi. Umekufa kifo cha kishujaa, umewatetea wanakijiji wa kijiji chetu. Nasema hivi, kama hili dudu lipo haliko mbali, twendeni, twendeni. Hapa hamna cha kumuinua wala kuna kufanya nini, wote sawa.
Amekufa kifo cha kishujaa kutetea wananchi wa kijiji chake. Sasa tunapata hali zaidi, tunapata uchungu zaidi.
Marahaba za asubuhi mwanangu.
Au
Salama, vipi hali?
safi.
Mbona na begi hii? Vipi mwanangu?
Naondoka.
Unaenda?
Mjini.
Kwani?
Nimechoka na kijiji hiki.
Sasa mwanangu umechoka leo kijiji. Ha, wewe ndo mka mwanangu aliyekuletea. Na huku wale ndio nyumbani kwake. Kwani mwanangu umechoka?
Mama, alimunyi simuoni. Sijui ndo kaamua kunikimbia au kaamua kunitelekeza katika kijiji hiki.
Hapana. Jinsi alivyokupenda Ali, asingekutelekeza. Na kama kweli yeye alikuchukia, asingekutoa mwanangu mjini mpaka kukuleta hapa. Si kwa upendo na kumependana. Hebu angalia, kwa nini akutoe mjini akutoe kijijini hapa kukukimbia? Haiwezekani.
Mama, hata mimi na wazazi wangu.
Ninajua mwanangu umezaliwa. Na mimi wazazi wale najua wazazi wako wewe. Wewe mzazi wako mimi. Hiyo yote mwanangu najua. Ninakutakia kila la heri, safari njema, ufike salama. Lakini tarajio langu mwanangu leta pekee.
Ya maisha nimeshashindwa. Sasa kama shindo si umeshanishinda, hakuna mtu anakubembeleza. Yaani bora mimi nirudi. Rudi. Yaani Mungu. Sasa haya maisha hadi lini? Rudi bora nataka. Mimi bora nirudi. Rudi. Hakuna muda kubembelezana. Bora nirudi.
Hiyo sio njia.
Wapi?
Hiyo sio njia. Pita kulia, pita kulia.
Tasha. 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 Hem tulia. Hem tulia kwanza. Hem tulia kwanza. Hem tulia basi. Mimi hapa tulia. Tulia mimi hapa. Tasha tulia basi. Tasha. Hem tulia. Una nini? Nini? Hem Tasha. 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 Kama nikufa bora tufe.
Jamani, huu ndio muda sasa mwenye Mungu wake kumkumbuka.
Huyo Mungu yuko wapi?
Atatusaidia.
Alikuwa anataka kusaidia, tumekuja tunapata shida katika msitu huu.
Hebu acheni na mama.
Twendeni huko. Twende.
Jamani. Mikao. Mikio. Mikio. Mungu. Sasa tuishi na mimi. Sikiza kwa vitu. Hapa kama kufa kufa, kama kupona kupona. Mimi naenda kutafuta chakula. Pata kisamvu kibichi tutakula. Tukipata miogo tutatafuna. Tukipata miogo basi kabisa. Baki na huyu. Hamwezi peke yake. Baki naye akili zake hazijawa sawa. Oya. Twa. Asante. Asante poa. Basi. Basi. Sasa. Acha mimi niende. Hapa. Kuwa makini. Hapa. Kuwa makini.
Sorry, your name?
Jeremy.
Jeremy. And your luggage is coming from France.
Yeah.
Yeah, it's here. It's here.
Ah, okay.
So let me check to my boy there in port.
Okay.
Yeah, Melissa, habari za huko? Huko bandarini. Tumepata mgeni hapa anaitwa Mr. Jeremy. Yeye ana mzigo wake unatokea Ufaransa. Sasa hapa kwenye kompyuta zetu upo na namba zake zipo hapa. Je, unakumbuka? Eh. Yeah, kutoka Ufaransa. What? Alikuwa anashughulikia Nkwabi? Okay. Sasa nyinyi hamwezi kushughulikia ili utoke haraka. Documents. Kwa documents anazo Nkwabi. Sasa mnajua kwamba siku ya nne hajaonekana hapa kazini. Tutafanya nini? Na huyu mwenyewe anataka mzigo yake. Eh? Alafu mtu huyu aliahidi kwamba atakaa siku mbili. Sijui nini kimemchisha mpaka sasa hivi. Haya, kirudi tuje kupanga vizuri nini cha kufanya, lakini sasa kwa sababu bwana hajui zaidi, ngoja mimi niangalie chochote hapa aweze kuondoka kwanza. Yeah, probably itabidi tupange haraka jambo la haraka, sio kampuni yetu itaathirika namna hii. Haya, basi ngoja mimi nijue nitaongea naye nini hapa. Okay. Yeah, Mr. Jeremy.
Yeah.
My boys are there at the port trying hard to make sure that your luggage is cleared. But unfortunately, it will be not today.
Ah.
Your luggage will be cleared on tomorrow morning, and up to 4 o'clock evening, we'll make sure that we are sending your luggage to home.
Sure.
Yeah. Let me say sorry to you, but we'll make sure that you got your luggage on tomorrow morning. On tomorrow morning it will be cleared. Then on the evening, we'll make sure that we are sending it to your home.
Okay.
Yes.
I trust you.
Yeah, don't worry.
Do your best.
No. Yeah.
Okay, it's okay.
Okay.
I will be here tomorrow, okay?
Thank you, thank you.
Okay, thank you.
Even if you will not come, we have send it to your home. It's up to you.
Really? You have my address.
Yeah, all is here.
Okay.
Yeah.
Tomorrow.
Okay.
Okay, thank you.
You. You're welcome again. Thank you.
Tumekutana kwenye kikao cha dharura ambacho imebidi kifanyike kwa sababu mnavyoona mimi siko katika hali nzuri kutokana na tukio lililotokea leo. Lakini kwanza naona kuna mtu amepungua hapa. Nani amepungua?
Atakuwa Debora.
Deborah. Aisha, Deborah yuko wapi?
Sijapata mawasiliano naye bosi.
Anyway, sasa leo sisi tupata mgeni hapa, Mfaransa mmoja alikuja kuulizia mizigo yake ambao sisi ndio tumepewa kazi ya kuclear. Sasa ilibidi niongee na Melissa kule bandarini, na yeye ndio aliponi hint kwamba kumbe kazi hii ambayo ilikuwa supposed kuifanya ni Nkwabi. Hasa kama mnavyojua Nkwabi leo siku nne hajaonekana. Na nakumbuka aliahidi kurudi mnamo siku mbili kwa ajili ya kufanya kazi hii. Sasa hatujui amepata kitu gani kule. Sasa nilichoamua ni kitu kimoja tu, kwamba tunapashwa haraka sana kwenda huko kujua kuna kitu gani. Mara nyingi Nkwabi amekuwa akiomba ruhusa ya kwenda kuangalia familia yake, kujua matatizo ya wazazi wake, lakini amekuwa akirudi in time. So, I don't know nini kimempata mpaka sasa hivi. Na baya zaidi ndio hilo. Hata hakuacha document juu ya meza au kujua labda kufungua drawer yake labda kama ndani, so hatujui ziko wapi. Yule mfasa nimemdanganya na Banzuri kwa sababu alikuwa hajui Kiswahili. Unaweza kumtuma mtu na ukakuta naye amekwama, labda hajui umuhimu wa kazi. Sasa nilichoamua tunakwenda pamoja. Jembe, Bwanga tunakwenda pamoja huko. Tunatakiwa tuondoke leo jioni. Lakini anajua hasa kule nyumbani kwao nadhani ni Deborah. Sasa nakupa assignment Aisha. Make sure una communicate na Deborah na umwambie kwamba awe tayari jioni tunampitia pale kwake kwa ajili ya kwenda kule kwa kina Nkwabi. Sawa?
Sawa bosi.
Haya. Wakati tukiwa hatupo, Melissa utatake uongozi wa ofisi hii.
Sawa bosi.
Lakini aim ni kwamba tumpate leo na turudi leo hii. Kisha kesho asubuhi tunarudi hapa. Kwa sababu yule Mfaransa ni mwaiti kwamba kesho asubuhi tutatoa mizigo yake jioni ameipata. Akija tujarudi, tafuta maneno kidogo ya kumrai ya kibiashara.
Sawa bosi.
Nyinyi wengine jitayarisheni. Aisha, make sure unampata Deborah, mwambie swala la safari ili mambo yote yakamilike. Sawa? Sasa mimi nitabaki hapa kwenye gari.
Sawa.
Lakini nataka nyinyi muingie kazini kama kawaida.
Ndio.
Na wasubiri nyinyi. Sawa, mradi mwenyeji mnaye najua hamna wasiwasi.
Ndio.
In case of anything tuwasiliane kwa simu.
Haina shida.
Lakini kwa mtandao ni mzuri tu.
Ndio.
Haya, natakia mafanikio.
Haya.
Debora. Na siku nyingi. Shikao.
Sikutegemea nitakutana na wewe huku. Huku unatoka wapi?
Nimetokea matembezi.
Na huku
Naelekea nyumbani. Debora umetususa.
tuje kumtafuta Ali.
Ali aliyopo
Ali Wasongo.
wa mzee Songo. Ali mbona ameshapotea? Amepotea.
Kuna nini? Sema kuna nini? Nini? Nini?
Tunakimbiza huku. Kina Debora huku.
Umeviona?
Ndio.
Ah, wewe kimbia, kimbia.
Jamani. Baba. Shangazi. Shangazi. Vipi?
Ah, mwanangu umetutenga.
Maisha shangazi. Vipi? Wazima nyinyi?
Miaka
Mary huyu jamani.
yaani mtoto ameshakuwa mkubwa, wewe uonekani.
Kakua. Jamani. La shangazi nisamehe sana. Narudia tena nisamehe.
Haya mwanangu, karibu sana.
Sikutegemea. Na huyu naye nani? Shangazi.
Hata huyu pia ni mdogo wako.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kazungu.
Marhaba, Kazunde. Kazunde zunde kadogo dogo. Vipi huyu mzuraji yuko wapi? Manake mawili saizi. Ama kaenda kuwinda au kaenda kuvua. Yuko wapi saizi? Shangazi. Mary. Vipi?
Dafa amepotea muda mrefu sasa.
Dafa amepotea. Kijiji hichi. Dafa mzoefu amepotea? Hapana. Kapoteaje, ilikuwaje?
Hapa kijijini kuna jitu linaua watu.
Jitu?
Tunaishi bila amani hapa kijijini yani.
Shangazi jitu.
Mwenyekiti aliitisha kikao, ndio kina Dafa kwa wamechaguliwa kwenda huko kijijini kutafuta porini kwenda kutafuta hilo jitu. Mpaka leo hivi ninavyokuambia Dafa hatujui kama ni mzima au Dafa kafa.
Shangazi, Dafa hajafa. Mimi Dafa namjua ni mzoefu. Ili eneo hawezi kupotea, atapoteaje? Kijijini kwake huku. Dafa kazaliwa huku.
Dafa hayuko muda mrefu mwanangu.
Shangazi, mimi nimekuja. Ninaenda kumtafuta Dafa na nitamleta hapa.
Hapana. Sikiliza mwanangu. Yaani hivi unatuona hivi. Kutoka kwenda kutafuta chumvi mwanangu. Hapa kijijini sasa hivi huwezi kwenda kuchota maji peke yako. Huwezi, yani huwezi kwenda sehemu yoyote peke yako.
Mimi naomba hivyo visiwatishe. Mimi nimerudi naenda kumleta Dafa. Awe mzima. No, ngojeni, kwa nini simlete ndugu yangu Dafa?
Watu wanapotea.
Ndugu yangu mimi.
Mwanangu hapana.
Shangazi
Hapana mwanangu, hapana mwanangu. Mwanangu hapana, usiende, usiende mwanangu.
Yeye mnaogopa nini?
Mwanangu usiende, watu hawarudi. Ukienda watu hawarudi.
Mimi nitarudi na Dafa nitamleta. Awe mzima awe amekufa.
Hapana mwanangu.
Niache.
Mwanangu usiende, mwanangu usiende.
Shangazi niache.
Hands up. Weka silaha chini hiyo. Shuka chini. Ali uko wapi? Tasha uko wapi?
Simjui hali wala Tasha, simjui mtu.
Wakujui eh?
Simjui.
Pia kweli yako.
Simjui mtu. Mimi mwenyewe namtafuta ndugu yangu.
Wewe ndio muuaji wa
Na ngoja. Mimi mwenyewe namtafuta mdogo wangu. Namtafuta Dafa, sijamuona.
Dafa ndio nani?
Dafa mdogo wangu mimi.
Usitueleze habari zako za kipumbavu. Namtaka Ali, namtaka Tasha.
Kuwa mkweli kijana. Otherwise
Sasa ni kweli gani mnaotaka?
Nakueleza sali ibada yako ya mwisho. Namtaka Ali, namtaka Tasha.
Dafa ni mdogo wangu kabisa. Watu wengi wamepotea kijijini hiki, lakini mimi nimeamua kuingia mwenyewe kumtafuta ndugu yangu na uchungu. Na sina hata silaha hii itamuua nani, itamuua nani, lakini ni walo na liwe kwangu. Sasa mkiniua mnapata nini? Niueni basi. Mwenyewe
Naomba tukutane naye katika haya mapambano.
Ndio atatusaidia, mnasemaje?
Ndugu zenu ndio hao mnawataja, mnawatafuta ndani ya msitu huu.
Ali! Tasha! Ali! Tasha! Ali! Tasha!
Nyenye mmeshaona hali halisi ilivyo. Tushasumbuka sana na hao ndugu zetu hatujui na wala hatujaona wako wapi. Kwa sasa mimi nafikiri hapa tusiendelee kujichosha, msitu wenyewe unatisha huu, alafu hatujui kuna nini huko. Alafu sisi hatujui huu msitu kweli.
Na sijui atakuwa wapi. Haonekani Ali, haonekani Tasha.
Sogeze juhudi. Okay, tulisongeshe. Let's go.
Mwanangu ameacha. Mimi nakuja zangu hivi, nisikia kelele nini? Nimefuatilia kutoka kule nini nakuta ile viatu vyake, silaha yake, handbag yake. Muona bwana. Kwa hiyo hata palipo amefenti yani. Twendeni, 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 twendeni.
Bwana poa poa, twende.
Sasa ukini mimi hapo utakuta mkali. Kama unatoka mkali nitaelewa jamani. Sielewi kwa nini kushika. Mimi tatizo lake mimi nielewa tumezoea mikeka ya plastiki hizo mkeka. Mama. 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 Eh. Haya. Haya, angalia zaituni
Ameshindwa kuongea sasa hivi ameanza kwa vitendo. Angalia nguo yako alivyoichania. Nataka nguo yangu.
Sasa nguo nimechana mimi eh.
Naishona mwenyewe aliyechana.
Mbona una adabu wewe?
Nataka nguo yangu.
Lazima mbona mkorofi?
Sasa sasa hivi umeanza kunichokonoa, nataka nguo yangu.
Mimi nimevaa saa ngapi nguo yako?
Wewe hebu kelele kwa.
Jamani.
Karibuni wanangu. Karibuni.
Shika.
Karibuni.
Shikamoo.
Marhaba, karibu mwanangu.
Marhaba, jambo.
Karibu. Haya, za huko.
Salama.
Salama tu.
Hivi mama, mnaishije hapa kijijini?
Hapa mwanangu naishi kwa tabu, yani kuna dudu hilo, yani hatuna hata raha.
Waifu wewe.
Nie. Kweli mwanangu hatuna raha.
Yaani mama, hapa sio sehemu ya kukaa, ni heri kuhame mjini.
Yaani hatuna raha, yani sasa hivi yani kuna jitu nakwambia, yani tunatembea kijiji kizima. Kwenda kisimani shida. Yaani mtu unakula kata kuni mawazo yote yani mtachukua ondoke na
Yaani mama, usahau hata sisi tumefika stendi tumesikia habari hizi. Na wakati tuko njiani tumeona hilo jitu likimkimbiza mtu.
basi hilo jitu nyinyi ndio yani kama nusu, yani hilo jitu lina yani ukikutana naye tu anakuua.
Lakini mama, itabidi tukuhamishie mjini.
Mimi
Kwa sababu haya sio maisha mama.
nitachukua na ndugu zenu. Sababu sina hebu kaite muogo. Sina raha nao wao. Yani kila siku ugomvi ugomvi.
Tena mimi ndio nitaondoka.
Hebu kaite muogo kwa heri na kunywa chai na wanangu.
Tuende na huko abebe maji muone na
Ndio hivyo wanangu ninavyoishi. Yaani naishi nao kwa shida shida, sina raha. Kila sawa ugomvi ugomvi. Hapa ndio kuja dogo zenu nitawachukua. Kijijini wanangu linatisha, hatuna hata raha nakwambia.
Tatangulizaje maji wewe?
Poleni sana mama.
Karibuni wanangu chakula.
Nyie mna matatizo gani?
Zaituni huyu, yani mjeuri kama nini?
Sio Zaituni wote.
Anamsumbua hadi mama.
Watu hawawezi. Ndio hivi yani kila sawa ugomvi ugomvi na wao. Sina raha nao. Kuleni wanangu.
Mmoja wao hapa tuende naye mjini.
Sio mmoja, wote wachukueni, wote waondoke. Mimi nabaki kijijini.
Mwenyewe anaanzisha huyu.
Kula baba, kula.
Hivi mami kila siku na
Jamaa mimi sina haja tena kula.
Tena ugomvi wakati wa kula jamani.
Yaani kila siku na wakati wa kula mimi sipendi kugombana.
Nina wivu kama nini, nalichao kweli kweli.
mama Dazina anakula vichafu, sasa mbona anavyokula? Mimi nakwambia tu
Ah.
Haya, naomba unilishe, naomba unilishe.
tunampa sahani yake.
Mimi sina kula kichapo.
Mimi nyie.
Haya, nilishe.
Umeona mama ameacha kula sasa.
Mimi basi chakula.
Sababu ya Dazena mama kula.
Sio sababu ya Dazena, sababu ya wote wawili.
Jamani.
Mama tusamee basi kula.
Si huyu huyu.
Ah, hebu.
Mama basi kula.
Mimi wanangu endeleeni,
Basi hapo mama ameacha kula na hivi umefurahi.
mimi naingia ndani.
Wewe mama basi kula, mama
Umefurahi ndio.
Ah, hebu.
tusamee.
Yaani kila saa nyie matatizo tu, hebu jione.
Tuende ndani na mama.
Wewe na sisi tukaongee na mama ndani.
Hebu jione.
Ngoja nikukute mjinga wewe.
Shikamoo dada. Marahaba, mimi hata sio mkaaji. Yaani nimepita tu hapa mara moja naenda kwa mwenyekiti. Yaani Dafa siku ya 4 leo Dafa hajaonekana nyumbani. Mimi hata sielewi nitafanyaje.
Wewe inakuwaje sasa dada?
Yaani ndo naenda kwa mwenyekiti aenda akanieleze ni nini kinachoendelea mpaka sasa hivi. Ninachohitaji waambie na hao watoto unaokaa nao hapa. Hizo tabia zao za kuzurura zurura wanarudi usiku waziache.
Yaani dada, nimeongea na watoto mpaka nimechoka. Yaani sio siri, nimechoka.
Wakirudia tena niite.
Sasa twende wote basi.
Ah, acha niende mimi nina haraka.
Unajua wewe, unajua? Unajua? Haya, chukua na hiyo.
Nyie mna matatizo gani? Nimesema nyanyuka ndani.
Lakini kalini Dazena huko.
Nimekwambia ndani. Hamsikii?
Ndani.
Ndani.
Maji yangu tayari. Haya maji natumia mimi.
Mambo hayo tutaongea baadaye.
Nilifikiri kwamba ndio hii mikasa inayotuandama kila siku sasa hivi. Maana tumekuwa hatuna raha, watu tunapukutika kama kuku. Leo kafa msichana, kesho kafa mvulana, basi ili mradi hatuna amani ya aina yoyote.
Yaani mama, hata wakati sisi tunakuja huko tulikutana na jitu linamkimbiza mtu, sio wenyewe tulikimbia. Tulikimbia.
Yaani hilo jitu, yaani huwezi fananisha na kitu chochote. Yaani sijui utasema limefanana na nini.
Hivi ndio tupo katika mchakato tupate ufumbuzi tatizo ni kitu gani. Lakini ile amani ya kawaida hapa hatuna tena.
Shoga ndio maisha yako mtoto wangu. Vile maisha yako vile vile. Yaani kila saa kupandisha na pressure tu.
Mama wewe umezidi, upole umezidi.
Sio upole.
Watakupanda kichwani. Mimi usiande. Mbona ametulia? Kwani usio binti?
Mwanao tuwe katulia, sina hata raha.
Bwana umezidi upole, unasema watoto watakupanda kichwani watoto wako.
Afadhali mlivyokuja wanangu, basi mwachukua dogo zenu muondoke nao.
Watakupanda kichwani sasa watoto. Bwana umekuja naye. Sasa mbona kiachaka hivi?
Yaani nyinyi mshaanza mkifika hapa mnaniboa kama nini? Yaani nyinyi mkija hapa bombani, haina sijui tanga wala nini. Mjui kama mimi malkia kijiji.
Halo.
Halo, hayo mnamchekea nani?
Alikuja kwanza kuna nani? Malkia.
Alikuta nyinyi alunita nani?
Alikuita nani?
Nyinyi mmezidi umbea, nani wazima
Sema wewe nani? Sema wewe nani?
mmeanze. Ipo siku mimi nitawadunda nyinyi, afu ndo mtajua mimi nani. Kwa maana hivyo bwana wenu nani? Nyinyi mnajishaua, mnaniona mimi mzuri, nitawachukulia wachumba zenu. Hivi
Shoga yangu kwa malkia ungekuwa ushaolewa kwa kijiji ushaolewa.
nani ashida kuolewa?
Aolewa nani lisura Mbona mdogo wako mdogo kaolewa? Mama yenu si ndo zake?
Mdogo wangu sikakimbilia maisha, bado na
Mama yako si ndo zake? Anawaosha wadogo. Wewe umekosa bwana. Unachezewa na
siwapendi.
Kijiji kizima anakupenda wewe nani?
Kwa sasa
Umekosa tu mwanaume.
Hapa ni kwamba tupumzike. Haina jinsi.
Sasa tunafanyaje? Eh?
Tupumzike kwanza, hamna cha kufanya maana tushazunguka sasa.
Kitu cha msingi hapa. Kitu cha msingi hapa Majembe. Kuweza kujinasua katika msitu. Otherwise sisi tutakufa tu. Au unasemaje Jembe? Babu.
Good idea.
Ndio hivyo sasa, kama hali yenyewe ndio hii, nafikiri tutafanyaje? Tutakwisha wote sasa. Kwa hiyo swala kuwatafuta hao liishe, tuangalie ustaarabu wa kutoka ndani ya msitu huu.
Huyu hapa! Huyu hapa! Huyu hapa! Jembe! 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 Jembe umetuacha jembe. Jembe, jembe. Kalipiza.
Mzee salama habari za leo?
Habari gani? Ah, salama. Na nyumbani?
Nzuri.
Wapi safari?
Naenda kwa Mahamda na Makuka. Kuna matatizo yametokea kule. Yule mama, kuna mama mle ndani kaibiwa pesa. Kwa hiyo familia nzima inaamini kwamba Mama Hamda kaiba ile pesa kwa ajili ya kwenda kumsomeshia mwanae shule. Lakini mama ni mchapakazi, ni mhangaikaji mzuri wa kutafuta pesa. Sijui ni kwa nini familia nzima iweze kuamini kama yule ndo alichukua pesa. Tena hata hivyo nashukuru tumeonana. Unajua mzee Hamisi, kuna kitu ambacho mimi kinanikera na ninakifikiria muda wote kutokana na haya mauaji ambayo yanatusakama hapa kijijini kwetu. Kila siku vijana wanazidi kupotea, na ukizingatia vijana ndio nguvu kazi taifa letu la kesho. Hivi nafikiri timu yake itakuwa ni kitu gani? Hichi kitu mimi kinanichanganya.
Ni swala mimi nafikiri tuwaite wazee wote wa kijiji. Bwana tufanye kikao ili hili swala tulimalize haraka. Kwa sababu tukiliacha watoto wetu watazidi kuteketea kijijini hapa.
Mimi nafikiri itakuwa ni vizuri.
Itakuwa ni vizuri.
Leo tusichelewe. Hata kesho tukutane na wale wazee tuzungumze nao, ufumbuzi upatikane mapema.
Sawa sawa.
Tuwasiliane. Acha nende baki nasikia paka mgao wa kijiji ametafuta familia nzima inaamini kama yule mama ni mwizi. Wakati hana historia ya wizi, lakini naamini Mungu yupo. Atamkomboa mama na ile swala lote litamalizika. Basi hatuona jioni njema.
Haya, asante. Jioni njema.
Asante. Asante.
Sana.
Hili jiji sisi wenyewe tumeshindwa kulielewa hapo, hata silaha pia zinakuwa hazisaidii kitu. Yaani siri ya hapa kweli hata hatuifahamu kwa sababu jembe tumepoteza. Pia huyu bwana tumekutana naye tu katika mazingira ya utatanishi.
Ndio.
Kwa hiyo tukaja kuhisi labda huyu bwana ndo mwenye kuwamaliza watu hapa. Tunataka kumuua, lakini tukajieleza vizuri naye pia tukawa ni katika safari anatafuta ndugu zake.
Pole sana kijana, pole sana.
Asante sana. Asante sana.
Mimi sina hamu kabisa na huu msitu. Nimeteseka sana, vitu vingi unakuta vioja vya ajabu. Hujui kama huyu hichi kiumbe ni zimu au ni jini, hata haifahamiki kwa kweli. Eh? Sasa tuongee kitu kimoja tu. Kitu kilichobaki hamna haja kutafuta ndugu yote hapa. La sio na sisi wenyewe tutapotea ndani. Twende tutokeni tufuate mwelekeo. Maana mimi nishatembea sana huko. Hata njia ya kurudi sijui iko wapi. Sawa? Tujikongoje hiyo. Ni bora tujikongoje hiyo, tutokeni hapa tu. Ndio hivyo, wote tunapotea.
Mimi mwenyewe ushakufa.
Hata sijui njia wapi. Mimi niliwaambia sichukue muda mwingi. Kosa njia ule tuondoke. Eh? Usije kama umeshapotea tayari.
Vipi boss? Ah? Boss. Boss. Mzee mkwaje?
Ebola.
Boss. Tafute njia, tafute njia. Hakuna la kufanya. Boss, cha kufanya hapa nafikiri tusipoteze muda, tutakwisha. Amekwenda, amekwenda. Sina la kufanya. Twende boss.
Wanakijiji, habari ya saizi? Salama. Nadhani wote tunajua kwamba kwa nini tumekutana hapa. Tumekutana katika kikao hiki si kwa ajili ya raha, bali kwa ajili ya majonzi na huzuni. Kama tunavyofahamu kwamba kijiji chetu kina muda sasa kimeingiliwa na tatizo la kupoteza ndugu zetu. Sote tunafahamu kwamba ni kipindi sasa ndugu zetu wengi wamekufa na wengine wamepotea katika mazingira ya kutatanisha na hatujui wapi walipo. Wajomba zetu, washangazi zetu, baba zetu, mama zetu, bibi zetu, babu zetu, watoto wetu wamepotea katika mazingira ya kutatanisha, wengine wamefariki. Sasa juzi amekuja Bi Muovera, yeye ana mtoto wake Masanja, naye pia Masanja huyo aliondoka hapa akiwa yeye pamoja na Dafa pamoja na Twaha kwa ajili ya kwenda huko msituni. Lakini vijana wetu hawa ambao ni mashababi wa kijiji hiki walisema waende kule wakaangalie tatizo ni nini. Kwenda kule wamewakuta Masanja, Twaha pamoja na Dafa, lakini wakapoteana katika mazingira ya kutatanisha. Watoto wetu wale inasemekana kwamba hali zao ni ngumu ngumu na mbaya mbaya sana. Kama mnavyojua kule msituni hakuna chakula, hakuna matunda, hakuna maji, wala hakuna chochote. Ina maana hata kama mtu akiumwa kule hakuna dawa. Kwa hiyo hata mpaka wao wanarudi hawajui hatima yao kwamba mpaka dakika hii wazima au vipi.
Kwa hiyo sasa nimewaita hapa wanakijiji ili tuweze kuangalia chanzo hasa ni nini, tatizo hasa kubwa ni nini, jinsi gani ya kuweza kuitatua tatizo. Sababu imefikia kipindi sasa tunashindwa hata kwenda kufanya shughuli zetu. Inafikia kipindi sasa hivi watu hawaendi kukata mkaa, watu hawaendi kukata mbao, watu hawaendi kulima, hata kisimani inabidi watu waende 15 20. Sasa nimewaita wazee wenzangu wa kijijini ili tuweze kukaa pamoja. Waswahili wanasema kwamba utu uzima dawa na uzee ni dhahabu. Inawezekana michango yetu sisi ya mawazo tunaweza tukapata mwafaka wa kuweza kutatua tatizo hili. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wenzangu wa kijiji hiki, na waombeni michango yenu, nini njia ya kufanya ili tuweze kupata suluhisho ya tatizo letu hili linalotukabili. Maana vinginevyo tusipoangalia tutakwisha mmoja baada ya mwingine, hatimaye kijiji hiki kitakuwa hakina hata mtu, na hatuwezi kuhama sababu hiki kijiji cha kwetu cha asili na sisi toka hizo mababu, tutahama vipi? Kwa hiyo swala si kuhama kama wanavyofanya watu wengine wanakimbia kijiji. Swala tufanye nini ili tuweze kuitatua tatizo hili. Karibuni katika michango yenu.
Mimi nilikuwa naona ni bora tuende kwa mganga, pengine atatusaidia.
Jamani, mmesikia wazo? Mmelipokea eh? Haya, mwingine?
Ninasema kabla bado hatujaenda kwa mganga, kwanza ipigwe ngoma. Saa nyingine wanaweza kusikia mapolini waliko, ikipigwa ngoma ikawa wanafuata mpaka mjini huku.
Jamani, mmelisikia wazo hilo? Na pia ni wazo zuri. Mwingine?
Mimi labda nitoe mchango wangu. Kijiji hichi toka wakati huo babu yangu mimi nilikuwa namuona anachinja ng'ombe kila mwaka. Lakini toka wakati huo babu yangu amefariki mpaka sasa hivi haijachinjwa ng'ombe. Inawezekana mila na desturi inaweza kasababisha kweli hivyo.
Mmesikia wazo lingine hilo? Na ni kweli kwamba ndivyo zamani ilivyokuwa inafanyika. Lakini sasa hivi kutokana na dunia ya utandawazi tumeyasahau haya yote. Na ndio maana unakuta sasa hivi mvua hainyeshi kwa wakati, mazao hayavunwi vile inavyotarajiwa. Yaani kila kitu kimeharibika. Lakini wazee wetu wa zamani walikuwa wakikaa mahali pamoja, wakiomba na kufanya tambiko, mvua inanyesha. Kila kitu kilikuwa kinakuwa sawia. Naungana kabisa na mawazo huyu mama. Mwingine? Ehe.
Mimi naungana na wenzangu waliotangulia. Inawezekana ni sawa sawa, hii ni mambo ya tambiko tu, lazima ili jambo lifanyike.
Sawa kabisa. Mwingine? Hakuna mwingine. Jamani, pamoja na hayo lazima tumtangulize Mungu pia.
Sawa sawa.
Lazima kila tunapokaa tuweze kumuomba Mungu kwa kila mtu kwa dini yake, hata yule asiyekuwa na dini, nadhani ni imani yake alikuwa nayo. Basi tuweze kuweza kumuomba Mungu aweze kutuondolea janga hili. Hili janga zito, na tusipofanya hivyo tutakwisha mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo wakati uongozi wa kijiji unafanya kila njia kuweza kumpata huyo ng'ombe, lakini kama nilivyosema kwamba mganga mkubwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwa mawazo yenu, nashukuru sana. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ninaomba wale waliopotelewa na watoto wao, Bi Myovela, fanya subira. Inawezekana kikao chetu hiki kikawa ni ukombozi wa watoto wetu na ikawa ni ukombozi wa kijiji kizima. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Sawa. Sasa nadhani tutakaa na uongozi wa kijiji tuweze kuangalia kwamba huyo ng'ombe tutampata lini, na tutakapompata tuweze kupitisha hiyo mila na desturi. Nadhani bi mkubwa atatusaidia sana, kwa sababu yeye alikuwa akiwaona wazee kipindi hicho wakifanya hivyo. Inawezekana hili tukawa tumeokoka na hilo. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Nashukuru sana kwa michango yenu, na naomba tutakapo tunarudi majumbani mwetu, kama nilivyosema, tusisahau kila mtu kumuomba Mungu wake ili tuweze kufanikisha swala. Lakini mimi naahidi kama kiongozi wa kijiji kwamba swala hili litakuwa
Tuende kupumzika tu
Tuendelee na safari. Mungu sio pa kupumzika. Sio pa kupumzika.
Kimbia lakini bosi hatujui kule.
Bosi?
Alafu mpaka sasa hivi imekuwa kimya sana.
Oe, acha mambo ya bosi, okoa maisha yako.
Wasema usiniambie tena na mambo ya hapana.
Okoa maisha yako.
Nasema hivi Biso, sikiliza. Wewe kwa maisha yako, mimi naenda kufa na bosi wangu Biso.
Acha wewe. Bwanga.
Hapana.
Bwanga.
No.
Bwanga. Bwanga. Bwanga.
Niache.
Wewe na wewe. Nadhani muda wa kuishi hapa sasa umekwisha. Sawa? Ila ninachotaka kuwasaidia, nitawapeleka katika mizimu ya Wanakongoro. Huko mnapokwenda huko, mtakwenda kuishi maisha ya raha na mustari tofauti na hapa. Mmenielewa? Sawa? Ila wewe na wewe, nyinyi mtaendelea kuishi maisha ya tabu hapa na huko mnapokwenda, kwa sababu mmewasitisha sana wanakijiji wenzenu. Sasa basi, wewe nakukabidhi hii, na wewe shika hii. Kumbukeni, wewe umebeba roho ya huyu na huyu amebeba roho ya kwako. Hivyo vitu nilivyowakabidhi msivitupe, na vitaendelea kuwatesa mpaka mwisho wa maisha yenu. Sina la ziada. Ngolo na tabu mama we nangaika kongoro ateseka. Hey, Juju Kiringe! Juju Kiringe! Niko tayari sasa.
Yaani mradi nimekuta uko hai tu ndio. Sio sehemu ya kukaa.
Toa!
Nini?
Toa!
Eh, Dafa! Njoni kuna njia. Njoni huku.
Muda wako umekwisha. Umesumbua sana, lazima nikuue. Lazima nikuue.
Kwa hiyo ni kwa sababu, kwa hiyo ina maana kwamba kwa tamaa ya utajiri ndio imesababisha maafa yote hapa kijijini.
Naomba mnisamehe.
Kwa mwanangu.
Naomba mnisamehe.
Tulia.
Aliyozungumza huyu yote ni ya kweli. Mabara, majanga, shida zote za kijiji zilisababishwa na hii.
Hilo sifuri la kichwa cha mtu hicho.
Kuna mchawi wa miaka mingi ambaye alikuwa anakuja kununua uchawi kwangu mimi, na aliweka ahadi.
Hadi gani wewe?
Miko, maadili na mila na tamaduni za kijiji hiki. Mmevunja vijana kwa ajili ya tamaa. Masanja, nilikuahidi kuwa nitawasaidia, lakini msaada wangu kwenu ama kwako, mtawala wenu ameambiwa kuwa msaada wenu mfanye kafara ya ng'ombe haitasaidia. Mimi mganga Kongoro, kuwasaidia kwangu mimi kafara ambayo nahitaji mimi, naondoka na mtawala wenu. Muda wake umekwisha, mwenyekiti wenu bwana wa mzee Sanga, natoka naye, naondoka na wewe, naondoka na wewe.